Wapendwa wa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 18 mwezi wa 4 mwaka 2019, ikiwa ni siku ya Alhamisi Kuu. Karibuni tusikilize somo la Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohani sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya 15. Kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye aliwapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskarioti moyo wa kumsaliti. Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatoa kitambaa akajifunga kiunoni. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Hivyo yuaja kwa Simoni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami. Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu, bali yu safi mwili wote, nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote. Kwa maana alimjua yeye atakayemsaliti. Ndivyo maana alisema, si nyote mlio safi. Basi alipokwisha kuwatawadha miguu na kuyatwaa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, Je, mmeelewa na hayo niliyowatendea? Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi. Kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea nanyi mtende vivyo. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, wazo kuu siku ya leo ni amri kuu ya mapendo. Leo Wakristo wote duniani tunaadhimisha karamu ya mwisho. Adhimisho hili linafungua siku tatu kuu za Pasaka, siku zinazoonesha jinsi Kristo alivyowapenda watu wake ulimwenguni hata akawa mtii hata kufa msalabani ili atukomboe. Ni siku tunazoadhimisha fumbo la wokovu wetu. Wayahudi waliadhimisha karamu ya mwisho kama mlo wa Kipasaka, ambapo walikumbuka kukombolewa kwao kutoka utumwani Misri. Yesu na wanafunzi wake waliadhimisha sikukuu hiyo. Yesu akijua kuwa saa ya kuteswa kwake imekaribia, anafanya mambo makuu matatu. Mosi, anawaachia wosia wanafunzi wake, wosia wa kupendana. Anaweka amri ya mapendo, amri kuu kupita zote. Anafanya hivyo kwa kielelezo cha kuonesha utumishi kwa kuwaosha miguu. Pili, aliwaachia viongozi kwa kuweka sakramenti ya daraja takatifu. Na tatu, anawaachia wafuasi wake Ekaristi takatifu. Ndugu zangu, katika adhimisho la misa ya leo jioni tuna mambo mengi ya kujifunza kutoka kwa Kristo. Kwanza, tunatakiwa kupendana. Kristo mwenyewe alitupenda upeo kwa jinsi alivyotukomboa kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake. Tukumbuke jinsi Yesu Kristo alivyoosha miguu hata ya adui yake Yuda Iskarioti na kuibusu. Tushinde ubaya kwa wema, tuwaombee wanaotuchukia na kutudhulumu kama Kristo alivyofanya. Yesu kwa kuonyesha mapendo yake kwetu sisi viumbe wake aliweka sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Anajiweka mzima mwili wake na damu yake katika maumbo ya mkate na divai. Anakaa nasi ili tumuone, tuongee naye, ajue hali zetu, shida, Matatizo, furaha na huzuni zetu. Leo tunayo nafasi ya kukesha na Kristo. Tunao wasaa wa kuonesha kuwa tunayo mapendo na shukrani kwa hayo aliyotutendea kabla ya kuteswa na kufa kwa ajili yetu. Basi ndugu zangu, tunaalikwa kusali kuwaombea mapadri wetu wawe na afya njema ili wafanye vema utume wao, na pia tusali kuombea miito mitakatifu katika kanisa letu. Tumuombe Mungu atusaidie kuyaelewa mafumbo haya matatu, yaani amri kuu ya mapendo, kuwekwa kwa Ekaristi Takatifu na ukasisi au upadri katika kanisa. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetolewa nami Frate Matias Kona wa Jimbo Katoliki Moshi, mwaka wa 4 wa teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume, Kipalapala, Tabora.